E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na issue ambayo kwa sasa hivi bwana inaonekana inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni issue ambayo imetokea kwa Wanigeria. Kuna page moja hapa kubwa sana kutokea nchini Nigeria. Wameweza kuposti hapa nyimbo kama 8 hivi ambazo ni za Diamond Platnumz amekopi kutoka kwa Wanigeria. Unaona bwana, nyimbo kama 8 za Diamond Platnumz kakopi kutoka kwa Wanigeria. Sasa nitakuwekea hizo nyimbo baadhi uweze kuzisikia, alafu nitakusogezea comment za Watanzania wanasema nini kuhusiana na hawa wa Nigeria ambao wameweza kumvaa Diamond Platnumz. Wimbo wa kwanza ni hapa.
Bora maisha mafupi.
That guy is my guy.
Taboma ele party nyama choma je.
I don't buy shit. Now everybody want to tear my shirt. I just
Jaja, your body jaja.
When you dey wake up in the morning, man, I dey buy you side.
Are you gonna dance if I show you my money?
If I show you my money, are you gonna dance? You
Me, baby. Make I go much lose my mind. Bala, Simba babala, Chibu babala.
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza nyimbo kama 8 hapo nimekuwekea, ikiwemo pia hata huu ambao wameweza kutoa pamoja na Jux, manake pia na wao na wenyewe pia wameweza kukopiwa. Sasa hapa huyu akaja akasema, kumbuka amesema inspired, kwa sababu hapa naona wameanza kubishana kuhusiana na kile ambacho wameweza kukiandika wa Nigeria. By the way, hawa wa Nigeria walisema kwamba all the times Diamond Platnumz was inspired by Nigeria, kwamba bwana muda wote Diamond Platnumz amekuwa inspired, yani maana yake anakuwa akiwafuatilia na kuvutiwa sana na uimbaji wa Nigeria, so ndio maana anakuwa na copy na kupaste. So huyu akaja akasema kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa bloggers za Nigeria, basi utagundua kuwa siku ya leo Diamond Platnumz amewekwa kikangoni hasa kwa madai ya kuwa nyimbo zake nyingi anakopi kutoka kwa wasanii wa Nigeria. Leo wamemwamlia haswa. Yakaja akasema Diamond Platnumz sio mwimbaji jamani, ni jamaa fulani ambaye kaishiwa, anaokota mafansi wake kwa kukopi. Maana mashabiki wa WCB wavivu kufuatilia muziki tofauti tofauti. Huyu akaja akasema kwamba Burna Boy alikopi albamu nzima, itakuwa Diamond Platnumz nyimbo ya Jux, kwamba itakuwa Diamond Platnumz nyimbo ya Jux. Nigeria wanamuongelea Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, kikubwa anakopi vizuri bwana. Huyu akaja akasema ila raha nyie, mnajua Diamond Platnumz Nigeria anafuatiliwa sana kuliko msanii yeyote nje ya Nigeria. Nachopenda yuko mdomoni mwao, hayo mengine hayanihusu. Pia akaja akasema kwamba alafu hii nyimbo si ya Jux, mbona kwamba hii nyimbo si ya Jux jamani, mbona imefanywa kama ya Diamond Platnumz. Yakaja akasema sasa hii inasaidia nini jamani? Chibu mwenyewe ndo huyo analipwa zaidi na YouTube kwa wasanii chini ya jangwa la Sahara. Anamiliki redio inayouza zaidi Tanzania. Ana tamasha lake namba 1 kwa sasa East Africa. Ana mauzo mengi kwenye platform ya muziki za muziki East Africa. Plus Chota Mihela, Cheka 2 Television, very famous musician, music label. Ila ina Africa kwamba very famous music label ina Africa. Kwa sasa Wasafi, sijui maana gani. Anasema kwamba ana wasanii wanaosumbua zaidi Zuchu na Mbosso. Yani haisaidii kitu, kila mtu apige pesa katika target boundary yake. Anasema Mondi anaweza bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba na ndio maana ana mafanikio kuwazidi wengine kwa sababu anakopi vizuri. Akaja akasema kwamba what is the difference between inspired na copy?
Yakaja akasema haki yake, kwamba haki yake anatuangusha sana kama sisi, kama si msanii. Mimi shabiki wa Simba ila kwa sasa naamini ameishiwa, maana nyimbo anakopi sana. Yakaja akasema sio kukopi, anazi inspire. Muwe mnaelewa content kwanza kabla mjaposti jamani. Yakaja akasema kwamba wamesema inspired na sio kukopi. Yakaja akasema yuko trending namba 1 in Nigeria, nao ndo maana wanamshambulia. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wakakonjoe wakalale bwana, kwa sababu kwamba mwalimu wako wa Kiingereza kurudishie ada yako, wamesema yuko inspired na sio anakopi. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kumbe na wewe umeona yani wabongo wanakazana kumshusha mbongo mwenzao. Sasa hapo kuna ushahidi gani zaidi ya hiyo comment ambayo inasema inspiration na sio kukopi, na hiyo hiyo kila, na ndo hiyo hiyo kila clip. Mwingine pia akaja akasema kwamba wapi wamemuongelea vibaya, do you know the meaning of inspired? Akaja akasema kwamba watuachie mtoto wa Tandale wetu jamani. Yakaja akasema kwa hiyo na baby, kwamba kwa hiyo na baby na Chike kakopi, mbona ndo ipo namba 1 kwao kule kule. Anasema Mondi anaweza bwana. Yakaja akasema kwamba na mimi ndo sijui kusoma, kwamba ni mimi ndo sijui kusoma au ndugu mwandishi ndo hajui kutafuta kwa ndo hajui kutufafanulia kwa Kiswahili. Inspired na kukopi vina tofauti jamani. So Watanzania wanachoning'ang'ania ni kwamba Wanigeria wamesema kwamba yuko inspired na nyimbo za Kinigeria, lakini wabongo wamekuja na kusema kwamba jamaa anakopi sana ndio maana amewekwa kikangoni. So ndio hivyo, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.